Sasa kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mnenaji wetu wa siku ya leo. Naomba usimame hapo ulipo kwa heshima ya kumheshimu Mungu, kwa heshima ya kuheshimu madhabahu. Kama unaelewa, kama umeokoka na umejazwa Roho, kwa heshima ya kuheshimu madhabahu hii ya Mungu, hebu simama mahali ulipo, alafu wakati mnenaji wetu anapokuja, Mchungaji Gregory Kalinga, basi unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi yako mazuri anapokuja kutuletea neno la Mungu. Pigie Yesu makofi mazuri, haleluya.
Haleluya, haleluya. Pungiane hewani namna hii. Yes, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu na yupo asubuhi ya leo. Jamani, amina. Nasema Yesu wetu yupo asubuhi ya leo. Kuna mtu hajanielewa, nasema tena Yesu wetu yupo asubuhi ya leo. Haleluya. Unajua, naomba keti. Unajua Yesu huwa yuko na wewe kila mahali, lakini shida kuwa ni wewe kutambua kama niko na Yesu ama nipo mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu, amina, asifiwe. Yesu anataka atambuliwe na mtu. Kama hujamtambua Yesu, unaweza akawepo mahali, lakini wewe usione uwepo wake. Jamani, haleluya. Kwa hivyo asubuhi ya leo nasema tena, Yesu yupo hapa. Haleluya. Sasa basi, niombe sasa tena kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima ya neno, nikuombe tena usimame tuweze kusoma neno la Mungu, halafu utaketi na mimi nitaendelea kusimama. Naomba fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya, Nabii Isaya ile sura ya 9, sura ya 9. Tutasoma pale kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Isaya sura ya 9. Tutasoma pale kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Isaya. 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 Nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, wote tushafika mahali hapo. Nataka tusome wote leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma alafu tutakwenda kurudia wote. Biblia inasema, kwa maana kwa ajili yetu amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mstari wa 7. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi, kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Turudie wote mstari wa 6. Mstari wa 6.
1, 2, 3. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Tuishie, nataka tusome hapo tu. Inamisha kichwa chako. Baba, ninakutukuza. Wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu. Asubuhi ya leo umeona vyema watoto wako tukusanyike hapa. Hatujaja kwa bahati mbaya, tumekuja hapa kwa sababu mioyo yetu ina kiu na shauku ya kutaka kukujua zaidi. Asante Bwana kwa sababu ya neno hili ambalo Mungu umeliachilia kwetu asubuhi ya leo. Baba, likalete matokeo na likalete uponyaji kwa mtu asubuhi ya leo. Nami naomba ninapokwenda kusimama na kuzisema siri hizi za ufalme wako Baba, ukaniuishe, ukanitie nguvu na kunipaka mafuta mabichi, Mungu mwaminifu, tayari kwa kutumika kama wewe upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba, na wote tuseme amen. Amen. Naomba uketi. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hizi sio sauti za watu wenye uhai wanaojua kwa nini wamekuja hapa. Haleluya watu wa Mungu upande huu. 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 Haleluya watu wa Mungu kanisa zima. Haleluya. Pige Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele. Unajua, acha nianze kwa kusema hivi. Leo nilipoamka ile alfajiri, nilianza kutafakari. Mungu alikuwa kanifunulia kwa sehemu ibada ya leo jinsi ilivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoingia ndicho nilichokutana nacho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia ndicho nilichokutana nacho. Na nilipokuwa nimeamka nikaanza kuugua moyo wangu. Nikasema, sisi wa Pentekoste ni nani aliyetuloga? Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba siku za ibada hususan sikukuu ndio mapumziko kwa watu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili likaniumiza, lakini Mungu akaniambia, peleka ujumbe wangu ule ambao na kutuma upeleke huko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akanipitisha maeneo tofauti tofauti sawa sawa na vile ambavyo nimeona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri ambavyo neema nitakuwa naipata ninapoendelea kuletea ujumbe huu, nitakuwa ninazungumza. Jamani, amina. Sasa basi, kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu ya neema kubwa ambayo amenipa na uzima aliyonipatia. Ninamtukuza sana Mungu. Lakini pili, nimshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu na kuhani wa madhabahu hii Mchungaji Pascal Danford Mande, ambaye ni baba yetu wote. Jamani, amina. Amekuwa mwema, amekuwa baraka sana kwangu na kwako pia, na ndio maana tuko hapa kwa sababu ya uwepo wake. Jamani, amina. Yupo Singida nyumbani na anawasalimia sana sana sana, anawatakia sikukuu njema na ya baraka. Jamani, amina. Kwa hiyo pokeeni salamu hizo kutoka kwa baba yetu mpendwa pamoja na mama yetu Esther Mande na watoto wao. Jamani, amina.
Amina.
Amen.
Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mke wangu ambaye hayupo asubuhi ya leo. Alfajiri tuliachana akielekea hospitali kwa ajili ya ndugu yetu na dada yangu Taji. Taji sisi tuko naye jirani, tunaishi karibu pale. Kwa hiyo Taji yupo hospitali, lakini kwa neema ya Mungu amejifungua salama na yupo vizuri. Na ilikuwa ni maombi ya Taji kupata mtoto wa kiume. Bwana amempatia mtoto wa kiume. Kwa tunamtukuza sana Mungu kwa sababu ya jambo hilo, amekuwa mwema kwa hakika. Jamani, amina. Kwa hivyo mke wangu aliniacha yeye nyumbani na akaelekea hospitali. Nafikiri kwa majukumu hayo ameshindwa kutokea. Sema amina. Lakini anawasalimu sana, na mimi leo nimeonja chungu ya mke wangu kutoka mapema, hasa siku ya Jumapili. Nimejikuta leo nimetoka kiselasela. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingi ambavyo nimeviacha nyumbani, nimesahau hata vitu vya msingi kabisa ambavyo nilipaswa kuwa navyo, kwa sababu sikuwa na mtu wa kunikagua kwamba nimetoka vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilisema hapa, sisi tuliooa tuna majukumu mengi. Una kazi ya kuhakikisha pia mwenzako yuko vizuri ndio utoke. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwa habari ya kuchelewa kanisani. Jamani, amina. Nikasema ninyi vijana ambao hamjaoa, ukiamka unaamka unakwenda. Sisi tunaandaa watoto, sisi tunaandaa wake zetu, wake zetu wanaandaa waume zetu, waume zao. Jamani, amina. Sasa mimi leo nimekutana na changamoto. Sema amina. Sasa basi twende moja kwa moja kwa neno la Mungu asubuhi ya leo, na nikutie moyo utarajie kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Ibada yetu siku ya leo haitakwenda sana, na mimi Mungu amenipa neema ya kuwa na ujumbe huu ambao nina imani kabisa Mungu atakwenda kukufunulia kwa upana kabisa. Leo ni sikukuu ya Christmas. Sikukuu ya Christmas, tumezaliwa na tumeikuta sikukuu ya Christmas inaendelea. Tulipojaribu kuuliza tukaambiwa sikukuu hii ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mtu yoyote mwenye ufahamu akajipima akasema hili ni jambo jema, tutakwenda nalo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatangulia kuzungumza haya kwa sababu najua kuna watu ambao wana maswali juu ya sikukuu ya Christmas, kwa sababu wengine kwa asili ni watafiti, wamezunguka kwenye Biblia nzima hawajaona mahali pameandikwa Christmas. Jamani, amina. Sasa tunapokwenda kuzungumza kwa habari ya ujumbe huu na kutafakari mchana wa leo, pengine nikueleze kwa nini Christmas na kwa nini tunasherehekea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Hii tumesema ni siku ya kumbukizi la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nakumbuka mahali fulani na mimi mwenyewe nikiwepo, tuliwahi kuanzisha ligi, tumekomalia mchungaji, tunataka tuambie kwa nini Christmas. Na je, Yesu alizaliwa tarehe hii kweli leo? Jamani, amina. Jamani, amina. Na mimi nimesimama hapa nikupe majibu machache kabisa ili uondoe maswali, uondoe kujiuliza, na pengine uwe mshiriki mzuri wa kusherehekea sikukuu hii, kwa sababu tayari utakuwa umeelewa kwa nini tunasherehekea. Jamani, amina. Tupewe sifa. Kwa hiyo usibabaishwe na mtu yoyote anayejaribu kuuliza maswali yasiyo na kichwa wala miguu. Mimi hapa naweza nikaamua nikasherehekea birthday yangu tarehe yoyote ambayo nitaamua mimi. Sinakumbuka kuzaliwa kwangu. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa hiyo tunaweza tukaamua tukasherehekea Christmas, tukasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwezi wa 3, na ikawa sherehe nzuri, kwa sababu lengo letu ni kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sema amina. Baada ya maelezo Hayo sasa twende moja kwa moja kwenye ujumbe wetu. Biblia mahali ambapo tumesoma, Biblia inazungumza kwa upana kabisa. Nabii Isaya anatabiri kwa miaka mingi, aliona kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nabii Isaya anaona miaka elfu iliyopita kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nabii Isaya anaona kuzaliwa kwa Yesu Kristo na anaona mahali ambapo atazaliwa na namna ambavyo Yesu atakuwa. Sema amina. Ndio anatuambia hapa, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Jamani, amina. Jamani, amina. Lakini mchana wa leo nitakuwa na ujumbe ambao unasema Yesu aliyepindua ulimwengu. Sema amina. Yesu aliyepindua ulimwengu. Na nitazungumza, nitakupa tofauti ya mambo kadha wa kadha. Leo ninachozungumza hapa, nazungumza mtoto mwanamume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza mtoto mwanamume. Wakati natambulisha hapa nimesema amepata mtoto wa kiume. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Lakini Mungu wetu Isaya anasema tumepewa mtoto mwanamume. Jamani, haleluya. Haleluya. Nataka tutazame na tutofautishe mambo kadha wa kadha hapa. Hapa kuna mtoto wa kiume na kuna mtoto mwanamume. Mtoto wa kiume na mtoto mwanamume. Lakini hapa tutatazama pia mtoto na mwana. Sema amina. Sema amina. Nitakuwa nikizungumza pia kwa ajili ya hili mtoto na mwana, lakini tutatazama mtoto wa kiume na mtoto mwanamume. Sasa mtoto mwanaume ni yupi na mtoto wa kiume ni yupi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mwanaume anayezungumzwa hapa, ukisoma tu pale chini Biblia inasema mtoto huyu mwanamume uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Sio kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo, naomba niseme kwa utaratibu na kwa muda mfupi, na mtu mmoja aelewe asubuhi ya leo, na pengine afike mahali atoke ajue afike mahali atambue na amjue Yesu Kristo ambaye tunamwabudu ya kwamba sio wa kawaida. Jamani, haleluya. Huyu anaitwa ni mtoto, lakini mtoto huyu sio tu wa kiume. Watoto wa kiume sina shida nao, wako wengi, huenda hata hapa kuna watoto wa kiume, lakini nazungumza habari za mtoto mwanamume aliyebeba majukumu. Nazungumza habari za mtoto mwanaume aliyebeba mamlaka. Nazungumza habari za mtoto mwanaume ambaye uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Sema amina. Huyu ndio Yesu tunayemzungumza, Yesu aliyezaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Hakuwa mtoto tu wa kiume, Yesu alikuwa mtoto mwanamume. Jamani, amina. Mimi nataka nikwambie, wanaume ni majukumu tofauti ya mtoto wa kiume na mtoto mwanaume ni majukumu. Tunatofautisha kwa habari ya majukumu na nafasi walizonazo kwenye jamii. Haleluya, haleluya. Hiyo ni tafsiri ya kawaida. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, tunapokwenda kutofautisha mtoto mwanamume na mtoto wa kiume, hata hapa huenda kuna watoto wanaume ambao ni Watu wakubwa kama ni watoto wa kiume ambao ni watu wazima, ukitazama unaona huyo ni mtu mzima, lakini ni mtoto wa kiume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tunamzungumza Yesu mwanamume ambaye Biblia inaweka wazi. Biblia haizungumzi tu hivi hivi, inaweka wazi ya kwamba mtoto mwanamume huyu amebeba majukumu. Huyu sio wa kawaida, amebeba majukumu. Huyu sio mtoto tu kama watoto wengine, hapana, ni mtoto ambaye ana uweza wa kifalme kwenye mabega yake. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Biblia yetu inaeleza kwa habari ya watoto wengi waliozaliwa. Kila mtoto wa kiume ambaye Biblia inajaribu kumweleza, inamweleza kwa sifa zake ambazo atakuja kuzifanya. Huenda leo tunaposherekea Christmas tunasema kuzaliwa kwa Yesu, Yesu mtoto aliyezaliwa. Huenda wengine tunafikiri ni mtoto tu, mtoto wa kawaida. Huyu anazaliwa na uweza, huyu anazaliwa na mamlaka. Jamani amina. Jamani amina. Kulikuwa kuna process. Leo nitakutofautisha tofauti ya mtoto wa kiume na mwanaume, lakini pia nitakutofautishia tofauti ya mtoto na mwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapozaliwa kulikuwa kuna hatua na prosesi za kitoto za kawaida. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha vitabu vya Injili utaona Yesu anapozaliwa kwenye holi la kulishia la wanyama, anasema wale majusi wakaambiwa, mtamkuta mtoto amefunikwa nguo za kitoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye hatua hizo za awali Mungu alitaka kuonyesha ya kwamba Yesu kama Mungu lazima pia kuna uchembe fulani ambao anapaswa kuonyesha watu kwamba ni kweli amezaliwa na mwanamke. Jamani, amina. Ndio maana utaona Yesu anapozaliwa kunajitokeza chembe ya utoto. Utoto unaonekana, mamlaka haijaachiliwa bado, nguvu haijaachiliwa, lakini tunaona kwamba yeye amezaliwa na uweza, isipokuwa uweza ule ukafunikwa kwa muda ili ubinadamu wa Yesu uweze kuonekana. Na ndio maana utaona mahali pale baada ya kuzaliwa mtoto, Mama Herode anawaambia mamajusi, mtakapokwenda kumwona mtoto rudini kwa kupitia njia hii tena, ili nasi twende tukajipatie hakika ya mambo hayo, tukamwone mtoto. Mungu akawaonya mamajusi akasema, msipite njia hiyo tena, kwa sababu Herode alitafuta kumuua mtoto. Jamani, amina. Jamani, amina. Alitafuta kumuua mtoto. Herode alikuwa anajua majira ya kukamata Yesu na kumuua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu, malaika wa Mungu akamwambia Yusufu, mchukue mtoto mwende Misri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu Biblia inamuonyesha Yesu kama mtoto. Haleluya. Haleluya. Lakini sisi tunaona Yesu amezaliwa na uweza. Hapa mwanzo Biblia inatuonyesha Yesu ni kama mtoto, bado wana haujaonekana kwake. Na ndio maana Yesu anachukuliwa na baba yake, anapelekwa Misri kwa ajili ya kukimbia kuuliwa na Herode. Jamani, amina. Baada ya muda Yesu anaporudi, Yesu akarudi, Biblia inatuambia Yesu akaendelea kukua na kuongezeka kimo. Ukisoma kitabu cha Luka utaona pale kuanzia ile sura ya 2 na kuendelea, kuanzia sura ya 4 na kuendelea, Yohana Mbatizaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndipo tunaanza kuona sasa mamlaka kamili ya Yesu inatenda kazi kwake. Jamani, amina. Yesu ambaye alichukuliwa akakimbizwa Misri, sasa anarudi ili abatizwe na Yohana Mbatizaji. Anapotokea Yohana anawaambia watu, huyu anayekuja ndiye ambaye niliwaambia habari zake. Jamani, haleluya. Na Yesu anataka kubatizwa na Yohana. Baada ya tendo lile la kubatizwa, anasema Roho wa Bwana akashuka kama ua na akasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilisema nitakutofautishia tena kati ya mtoto na mwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu tunaona hapa ni mtoto, anakimbizwa Misri, anarudi hapa, anabatizwa. Yesu, Roho wa Bwana anamtambulisha, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Baada ya hapo Yesu anatoka. Biblia inasema hali akiwa amejaa nguvu, sura ya 4, Yesu anakwenda jangwani kuomba, na Yesu anajaribiwa huko. Tayari tunaona utu uzima wa Yesu Kristo, uweza unaonekana na nguvu zinaonekana. Yesu akajaribiwa huko. Jamani, amina. Yesu akashinda huko. Tunaona baada ya majaribu yale, Yesu anatoka tena, anasema Yesu akaenda pande za mji alikozaliwa, akaenda akahubiri hapo. Roho wa Bwana juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta niwahubiri watu habari njema. Yesu aliposema hayo, wakamsagia meno, wakasaga meno, wakamwambia huyu anajifanya kwamba yeye ndio Masia ambaye tunamsubiri. Wakatafuta kumuua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo habari njema kwako mchana wa leo ya kwamba yako majira ya wewe kuonekana kama mtoto, lakini majira yanakuja watakapojaribu kukamata, na wewe utapita katikati yao, na wao wakikutazama. Yesu walipojaribu kutaka kumkamata, wakampeleka mlimani ili wamsulubishe huko wamuue. Ana Biblia inaniambia Yesu akapita katikati yao akaenda zake. Huyu ni Yesu sasa, ni Yesu mwenye uweza, ni Yesu ambaye mamlaka yake sasa inatenda kazi. Yesu hakimbii tena, Yesu hapeleki tena Misri, Yesu hategemei wazazi tena. Yesu mwenyewe uweza wake unaanza kuonekana kwake. Ndio maana nimekwambia leo nitakwambia tofauti kati ya mwanaume na mtoto wa kiume na mtoto mwanaume, lakini pia kati ya mtoto na mwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Yesu anatambulishwa sasa kama mwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anatambulishwa kama mwana. Yesu sio mtoto tena, anatambulishwa kama mwana. Hapo mwanzo Isaya anaonyesha wanaume, anaonyesha utoto, lakini ndani ya utoto kuna wanaume. Amebeba majukumu, amebeba mamlaka, anamuonyesha hivyo, japo ni mtoto, lakini amebeba mamlaka, amebeba uwezo, amebeba ukombozi, amebeba ushindi. Baada ya hayo Yesu hatambuliki tena kama mtoto tu, jina la utoto linafutika, Yesu anakuwa mwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, mwana yuko tofauti na mtoto. Mwana ana mamlaka, mwana ana uwezo, mtoto hana uwezo wa kumiliki mali za kwake mwenyewe. Nataka nikwambie, Biblia inasema katika Wagalatia, nafikiri ni sura ya 5, Biblia inasema mtoto anapokuwa mdogo, hata mali alizonazo zinakuwa chini ya mawakili, zinakuwa chini ya mawakili na wasimamizi, hawezi kuzimiliki mwenyewe. Lakini mwana ana uwezo wa kumiliki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwana ana uwezo wa kutawala. Mwana mali ni za kwake, mtoto mali zinakuwa chini ya mawakili na wasimamizi. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Natamani mtu mmoja anielewe asubuhi ya leo. Kitu nachotaka niseme asubuhi ya leo, Yesu tuliye naye Sio Yesu wa kawaida. Yesu tuliye naye ni mwanamume kweli kweli, ni mwanamume haswa. Yesu tuliye naye ni mwana kweli kweli, aliyebeba uweza, aliyebeba mamlaka. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, huenda uko mahali hapa na wewe ni mshirika mahali hapa, lakini wewe bado ni mtoto, lakini wewe ni mtoto wa kiume, wewe sio mwanamume, haujabeba majukumu. Nataka nikwambie, kama hutatambua na ukamjua Yesu anayebeba majukumu na ukambeba huyo, nataka nikwambie utakuwa na Yesu mtoto ambaye hana uwezo wa kubeba majukumu, na ndiye ambaye anaabudiwa na watu wengi. Ndio maana leo utashuhudia leo hata makahaba leo na wazinzi leo wanakimbilia kwenye makanisa ya dini kwa sababu hawamjui Yesu wanayemwabudu. Yesu ambaye anaabudiwa na mtu mwenye ufahamu ni Yesu mwanamume mwenye uweza, ni Yesu mwanamume anayekaa, anapokaa kwa mtu uweza unakuwa juu yake, mamlaka inakuwa juu yake, utawala unakuwa juu yake. Anapokaa kwa mtu, mtoto mwanamume Yesu Kristo, mtu huyo mambo yake huwa yanabadilika, mambo yake huwa yanakuwa sawa sawa. Nataka nikwambie mchana wa leo, nataka nikuulize swali, umebeba Yesu wa namna gani? Umebeba Yesu wa kiume au umebeba Yesu mwanaume? Ukibeba Yesu mwanaume, wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Hili ni jambo la kutambua na kila mtu lazima ajue. Ukimbeba Yesu mwanaume, uweza unakuwa juu yako, hautaogopa chochote. Utakatisha mahali ambapo wengine hawawezi kupita, wewe utapita katikati yao na wao wakikutazama. Nataka nikwambie, ukimbeba mwanamume Yesu na sio mtoto Yesu na sio mtoto wa kiume, wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Kila kitu kwako itawezekana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu wetu anasema uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, utakuwa mabegani mwake. Huyu mtoto wa kiume naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa amani. Si watu wengi tunajua tumebeba Yesu wa namna gani, tumebeba Yesu wa namna gani. Tungejua Yesu tunayeadhimisha kuzaliwa kwake sio mtoto wa kawaida, tusingekuwa hivi. Jamani, amina. Tusingekuwa hivi kwa sababu tumebeba Yesu asiyejulikana. Ndio maana mambo mengi unatazama Mkristo wa leo unajiuliza maswali, Mkristo huyo amebeba Yesu yupi? Mkristo huyo amebeba Yesu mtoto ambaye hajabadilika mpaka leo. Mkristo huyo ni wa namna gani? Kwa sababu hata kumwambia mtu habari za Yesu anaogopa. Jamani, amina. Jamani, amina. Unauliza Mkristo huyu ni wa namna gani? Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba Yesu anapoingia ndani ya mtu, Yesu wa kweli kweli, aliyebeba mamlaka, aliyebeba nguvu, aliyebeba uweza, ambaye ufalme uko mabegani mwake, anapoingia ndani ya mtu, mtu huyo huwa anabadilika, mtu huyo huwa anakuwa tofauti, mtu huyo maisha yake yanabadilika, mtu huyo ongea yake inabadilika, mtu huyo tabia zake zinabadilika, hawe mtu wa kawaida tena, kwa sababu Yesu alikuja kubadilisha na Yesu alipindua ulimwengu. Jamani, amina. Sasa leo tunajiuliza maswali, kwa nini tupo vile vile? Jamani, amina. Kwa nini tupo vile vile? Leo nimeingia saa 2 kasoro hapa, nimekuta viti Yesu asifiwe. Saa 1 ilikuwa kama na nusu na watu wapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna watu hawaoni. Sio kazi yangu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi yangu, nimekuja kusali. Ni sawa mpendwa, umekuja kusali, lakini nataka nikwambie, Biblia inasema mkinitumikia na Baba yangu wa mbinguni atawaheshimu ninyi. Kutumika sio lazima usimame madhabahuni, kutumika ni kuifanya kazi ya Mungu. Wewe ukisababisha mwingine akae mahali pazuri, nataka nikwambie ndio utumishi huo, ndio huduma hiyo. Ukisababisha mwingine aabudu kwa uhuru, huo ndio utumishi huo. Jamani, amina. Ukiona huwezi kuona hata vitu vidogo vidogo, anza kujiuliza maswali. Nimebeba Yesu wa namna gani? Anza kujiuliza maswali kwamba Yesu niliyembeba ni Yesu huyu huyu ambaye wengine wanambeba, ni Yesu mwenye uweza, ni Yesu mwenye ufalme, ni Yesu mwenye mamlaka, ni Yesu mwenye nguvu kweli? Mbona sioni?
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anapoingia kwa mtu, maisha yake yanabadilika. Yesu anapozaliwa moyoni mwa mtu, maisha yake yanabadilika. Tunapozungumza leo Yesu azaliwe mioyoni mwetu, maana yake Yesu abadilishe maisha yetu, Yesu abadilishe muonekano wetu, Yesu abadilishe jana yako, Yesu abadilishe jana ya kwangu, muonekano wangu na tabia zangu na mwenendo wangu nimlingane yeye. Na huo ndio Ukristo.
Jamani, amina. Jamani, amina.
Na huo ndio Ukristo. Tunasherehekea miaka nenda rudi kuzaliwa kwa Yesu Kristo bila kujua Yesu kwa nini alizaliwa, alizaliwa kwa ajili gani? Biblia inatuambia tumepewa sisi mtoto mwanaume, tumepewa mtoto mwanaume, na mtoto huyo atakaa ndani mwetu, na akikaa ndani mwetu hatuwezi kuwa wa kawaida, hatuwezi kuwa kama vile tulivyokuwa jana. Yesu akikaa ndani mwetu mambo yanabadilika, kuona kwetu kunabadilika, mtazamo wetu unabadilika, fikra zetu zinabadilika, na watu wanapotuona wanajua kabisa huyu amembeba Yesu.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni maombi yangu beba asubuhi ya leo Yesu azaliwe moyoni mwako, na sio Yesu wa kawaida. Azaliwe Yesu mwenye uweza, azaliwe Yesu mwenye mamlaka, azaliwe Yesu mfalme, azaliwe Yesu mwenye nguvu, azaliwe mshauri wa ajabu, azaliwe Mungu mwenye nguvu moyoni mwako, ili kuona kwako kubadilika, ili tembea yako ibadilika, ili uanze kuwa na mtazamo kama alivyo nao Yesu.
Jamani, amina. Jamani, amina. Mtumishi wa Mungu akasoma jambo wa Filipi. Sema,
iweni na nia ile ile ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo tangu mwanzo, ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, akawa mnyenyekevu sana, akawa mtii, naam, hata mauti ya msalaba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Iweni na nia ile ile. Umebeba nia gani? Kama Yesu akiwa ndani yako, utakuwa na nia ya Kristo, kwa sababu yeye ataonekana maishani mwako. Na kama Yesu yupo ndani yako na wewe na nia yako ni ya Kristo, na nikwambie wewe sio mtu wa kawaida. Tunayo maswali wapendwa ya kujiuliza asubuhi ya leo ya kwamba Baba, ni kweli tumeokoka, lakini mbona mwenyewe sione mabadiliko kwenye maisha yangu? Ni Yesu wa namna gani aliyekaa ndani yangu? Kwa sababu Yesu, huenda wako wengi, huenda umebeba Yesu ambaye hana uweza, huenda umebeba Yesu ambaye hana mamlaka, huenda umebeba Yesu wa kiume na sio mwanaume. Sema amina.
Unaweza ukabeba Yesu Yesu wa kiume. Yesu wetu anasema ni mwanamume. Mwanamume, maana ya mwanamume, maana yake ni aliyebeba majukumu, ni mwenye majukumu, ni anayetegemewa, ni mtu ambaye ana nguvu, ni mtu ambaye wanapomtazama watu wanasema yes, huyu ni mwanaume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamume. Haleluya, haleluya. Unajua, sasa niwaambie kitu. Unajua watoto wa kiume, watu wengi unajua hawajui. Na ndio maana kuna vitu nitakwambia leo. Hata mtoto wako jifunze kumuona. Wewe mwenye mtoto wa kiume jifunze kumuona huyu ni mwanamume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwenye majukumu, aliyebeba majukumu, aliyebeba mamlaka, aliyebeba mamlaka, yeye anategemewa. Leo tuna watoto hata watu wazima unaona sasa huyu sio mwanaume, huyu sio mwanamume, huyu ni mtoto wa kiume. Jamani, amina. Kwa sababu ana miaka 30 anakaa kwa wazazi wake, ana miaka 35 bado anakaa ghetto. Jamani, amina. Anakaa ghetto na miaka 35, anakaa ghetto la masela 6. Huyu ni mtoto wa kiume, huyu sio mwanamume. Mwanamume anajua kujitegemea, mwanamume anajua anategemewa, mwanaume anajua majukumu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akasema ametupatia mtoto mwanamume mwenye majukumu. Jamani, amina. Jamani, amina. Yesu anapoendelea kuongezeka, majukumu yanaonekana kwake, uweza unaonekana kwake, mamlaka inaonekana kwake. Yule ambaye alishikwa na wazazi wake akakimbizwa kwenda Misri, Yesu sasa yanapotokea majaribu, Yesu anayakabili mwenyewe. Wanapojaribu kumuua, Yesu anapita mwenyewe katikati yao. Wanapojaribu kumuua, Yesu anakwenda mwenyewe kubeba msalaba wake mwenyewe. Ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu anayejua, anajua misheni yake, anajua kusudi lake, anajua kwa nini alikuja ulimwenguni, anakwenda kukabili msalaba mwenyewe. Yesu hakimbii tena. Jamani, amina. Jamani, amina. Yesu hategemei wazazi tena, Yusufu na Mariamu. Hapana, Yesu havikwi tena nguo za kitoto. Yesu anatoka mwenyewe tangu akiwa na miaka michache, miaka michache kabisa. Yesu alipotoka, na Biblia inasema kama ilivyo desturi yao, wakaenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu. Anasema Yesu akawapiga chenga, akaingia hekaluni. Jamani, amina. Akaingia hekaluni. Alipoingia huko akaanza kujadiliana na kuhojiana na wakuu wa dini, na akiwafundisha na kuwaeleza mambo makubwa ambayo wao walistaajabu. Asubuhi ya leo ninatamani wewe uliyempokea Yesu Kristo na siku hiyo akaingia ndani mwako, ninatamani usiendelee Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe mwenyewe ni shahidi wa moyo wako toka umeokoka. Je, wewe kweli umekuwa faida kwenye ufalme wa Mungu? Unaifanya kazi ya Mungu? Ni kweli wewe kweli sio mwoga tena? Ni kweli wewe umekuwa shahidi, umekuwa balozi mwaminifu? Ni kweli wewe umesimama kwenye zamu yako, ama bado unaogopa, bado una tabia za kitoto, hauwezi kufanya baadhi ya mambo kwa sababu ya hofu na uoga?
Jamani amina. Jamani amina.
Asubuhi ya leo ni maombi yangu ufike mahali uwe mtu mzima. Asubuhi ya leo natamani Yesu uliyembeba ni Yesu mwenye uweza wa kifalme, na wewe tunategemea matokeo kwa sababu umembeba Yesu mwenye nguvu, umembeba Yesu mwenye mamlaka. Tunategemea tuone hatua za ukuaji wako, tunategemea tuone kuongezeka kwako, tunategemea tuone hatua za kwenda mbele.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha niseme kitu. Unajua wengi tuna struggle hata kwenye maisha. Tunahangaika kwenye maisha kwa sababu huku ndani aidha tumebeba kitu kingine au hatuna kitu chochote tulichokibeba. Halo? Halo?
Narudia tena nasema wengi tuna struggle kwa mambo mbalimbali kwa sababu tuliyembeba hatujabeba Yesu huyu ambaye namhubiri leo, Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye mamlaka, au
tumebeba kitu kingine kabisa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikwambie, ukimbeba Yesu halisia, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Hata wakipanga vikao vya kukuangamiza, nataka nikwambie utatoka katikati yao kwa sababu uliyembeba ana mamlaka. Lakini ukiwa kawaida utawezwa na kila vita itakayokuja kwako itakushinda, kwa sababu huna Yesu ndani mwako, na kama unaye ni Yesu mtoto anayekimbia Misri.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Ni Yesu aliyeshikiliwa na wazazi wanaohangaika, tumkimbizie wapi mtoto?
Jamani, haleluya. Haleluya.
Ninatamani, ni kiu ya moyo wangu, tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, tutambue ya kwamba Yesu leo hazaliwi kwenye zizi la ng'ombe la kulia wanyama. Hapana, Yesu leo anazaliwa mioyoni mwetu. Yesu leo anazaliwa mioyoni mwetu. Unapoamua kufungua moyo wako na kusema Yesu, zaliwa kwangu leo, zaliwa moyoni mwangu leo, Yesu anazaliwa kwako. Na anapozaliwa kwako, nataka nikwambie, ukijitambua vizuri, Yesu anazaliwa na mamlaka, Yesu anazaliwa na nguvu, Yesu anazaliwa na uweza, Yesu anazaliwa na kila kitu kwako. Kwa hivyo wewe hutakuwa mtu wa kawaida, magonjwa yataondoka, kila shida kwako zitaondoka kama ukiruhusu Yesu azaliwe ndani mwako, haswa kiuhalisia, na wewe mwenyewe ukaamua kutembea na yeye.
Jamani, amina. Jamani, amina.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Tunapokwenda kumaliza mwaka, ni vizuri ukaiangalia jana yako ilikuwaje. Ni vizuri ukajihoji, nilikuwa na Yesu yupi ikiwa nimesumbuka na kuonewa na uonezi wa kila aina? Nilikuwa na Yesu wa namna gani?
Jamani, haleluya.
Ukifanya tathmini na ukaona ulikuwa na Yesu wa namna gani, utachukua hatua ya kubadilika na kumtafuta Yesu mwenye mamlaka akae ndani mwako. Usipofanya tathmini, utatembea tu kama ulivyotembea mwaka jana na utaendelea kuwa wa kawaida. Watu wa Mungu,
Yesu mkubwa mno na wala sio wa kawaida. Maana hata uitikie amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hata uitikie amina utaendelea kuwa wa kawaida. Jamani, amina. Tunatamani Yesu atutoe mahali, atubadilishe. Unajua mimi mwenzenu sifurahii kawaida. Yaani natamani kila mwaka niwe na badiliko fulani. Yaani huwa nikikaa katikati ya watu watano halafu naonekana kama niko sawa sawa na wao, moyo wangu huwa unaniuma, nasema kwa nini niwe sawa sawa na hawa? Kwa nini tufanye kazi na hawa kazi moja halafu hawa wanalipa pesa nyingi, mimi silipi pesa hizo? Huwa napata shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tamani kutoka kwenye kawaida ambayo umetembea nayo siku zote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu yupo na yeye anapozaliwa yupo tayari, kwa sababu tulipewa sisi mtoto huyo mwanamume. Kwa hiyo ruhusu Yesu azaliwe kwako asubuhi ya leo. Ruhusu Yesu abadilishe maisha yako asubuhi ya leo. Ruhusu Yesu abadilishe mwenendo wako na tabia yako asubuhi ya leo. Ruhusu Yesu uanze Yesu akutumie, uanze kuona kama Yesu anavyoona maishani mwako. Jamani, amina. Yesu akaja akafa kwa ajili yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akafa kwa ajili yetu kwa sababu Yesu aliona kule tu wewe yeye kuwa ndani yako, pengine unaona ni kitu cha kawaida. Yesu akaona akufie, afie dhambi zako, afe kwa ajili yako, ili wewe upokee hizo nguvu, upokee uzima wa milele, upokee amani. Ndio maana anaitwa mfalme wa amani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mshauri wa ajabu. Yesu ninayemhubiri asubuhi ya leo alisema na mimi, yuko mtu aliyevunjika moyo, aliyekata tamaa, yuko mtu aliyeonewa, yuko mtu aliyechoka, yuko mtu ambaye amekata tamaa, haoni kuendelea tena, amekosa tumaini, amekosa tumaini, msaada hauoni tena kwenye maisha yake. Yesu akaniambia, watangazie watu wangu ya kwamba mimi nikizaliwa ndani ya moyo wa mtu na huyo mtu akiniruhusu nikae kwake, huwa nabadilisha maisha ya mtu. Huwa mtu huyu hawi kama kawaida tena, huwa maisha yake yanabadilika. Shida ni kwamba watu hawajaamua, watu hawajawa tayari. Watu tuna mguu mmoja mbele tupo kwa Yesu na mguu mmoja nyuma tupo duniani. Nataka nikwambie, nenda kwa Yesu mzima mzima, jiachilie kwake. Yesu aingie ndani mwako, azaliwe kwako. Wewe sio mtu wa kawaida. Haijalishi ya kwamba unaonekana hufai, haijalishi ya kwamba umedharauliwa kiasi gani. Isitoshe hata Yesu mwenyewe alidharauliwa. Ndio maana Yesu akazaliwa kwenye hori la kulisha wanyama. Ndio maana hata Yesu anasema hata nyumba za wageni zilijaa, walimkataa Yesu asizaliwe huko. Na mimi nataka nikwambie, Yesu huyu ambaye alikataliwa mahali pa kulala akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, ndiye ambaye namtangaza leo habari zake. Ndiye aliyepindua ulimwengu, ndiye aliyeubadilisha ulimwengu, ndiye ambaye habari zake zinazungumzwa zaidi duniani kote, ndiye ambaye maelfu kwa mamilioni wamekusanyika leo wakisema habari zake. Na huyu ndiye nakuletea habari zake ya kwamba akiingia ndani mwako atabadilisha maisha yako asubuhi ya leo, na wewe hutakuwa mtu wa kawaida tena, maisha yako yatabadilika. Wewe unachotakiwa ni kuamua tu na kwenda kwake mzima mzima, na kwenda kwake kama ulivyo, ukaruhusu Yesu azaliwe ndani mwako. Nataka nikwambie, yeye akizaliwa kwako, amani itaonekana, ushindi utaonekana, nguvu itaonekana, hutaonewa tena, hutadharauliwa tena, kwa sababu Yesu alibeba dharau zetu, alibeba dhihaka zetu. Na wewe ukiingia leo ndani mwake, nataka nikwambie wewe sio mtu wa kawaida. Sema amina. Yesu asante.
Yesu asante. Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16. Sema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka niwaambie watu wa Mungu, Yesu alitwaliwa kwetu. Yesu alitolewa kwetu na kusudi ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wengi wetu tunaishi maisha kana kwamba tumepotea, kana kwamba sio watoto wa Mungu. Magonjwa yametuandama na shida kadha wa kadha zimetuandama. Ni kwa sababu Yesu Kristo hatujamruhusu akae sawasawa kwenye mioyo yetu. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Yesu aliyezaliwa anatoa mwaliko mtu afungue moyo wake, Yesu aingie kwake, na Yesu akiingia kwake, nataka nikwambie utapata uzima, utapata amani. Haijalishi ya kwamba umedharauliwa kiasi gani, Yesu akiingia kwako atakubadilisha, atakuheshimisha tena, atakuweka huru tena. Yesu akiingia kwako, amani itarejea, uzima utarejea, utakuwa ni mtu tena wa kuheshimiwa. Hata uliyekataliwa, Yesu alibeba aibu yako. Yeye alikuwa wa kwanza kukataliwa. Nataka nikwambie, akabeba aibu yako. Jitambue asubuhi ya leo, elewa asubuhi ya leo ya kwamba Yesu alibeba vyote hivyo, alibeba dharau yako. Katika Isaya, Yesu, Biblia inatuambia tulidhani ya kwamba Yesu amepigwa na Mungu. La hasha, hakupigwa na Mungu, bali Yesu kwa kupigwa kwake yeye sisi tulipona. Alichubuliwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa dhambi zetu. Lakini nataka nikwambie, Yesu anasema mwenyewe, kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Adhabu ya kifo chake ilikuwa ni uzima wako, ilikuwa ni uzima wangu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, asubuhi ya leo, uliyeamua kumbeba sio wa kawaida. Uliyeamua kumbeba kwenye maisha yako sio wa kawaida. Uliyeruhusu azaliwe ndani mwako sio wa kawaida. Ni Yesu mwenye mamlaka, ni Yesu mwenye uweza. Naomba usimame kwa miguu yako, nataka twende tumuombe Mungu. Simama kwa miguu yako. Yesu uliyembeba sio wa kawaida. Haijalishi ya kwamba umekata tamaa kiasi gani, mruhusu Yesu azaliwe leo ndani yako leo. Yeye amebeba mamlaka, yeye amebeba uweza, yeye amebeba uzima, yeye amebeba amani. Mruhusu leo azaliwe ndani mwako. Akizaliwa ndani mwako, haijalishi ya kwamba una jambo gumu kiasi gani, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Rababababababababa. Yesu, zungumza na mwanamke na mwanaume, wewe mwenyewe asubuhi ya leo. Sema na mwanamke na mwanaume, wewe mwenyewe asubuhi ya leo, aliyechoka, ambaye haoni kule kuwa na Yesu ndani yake kama kumebadilisha maisha yake. Yesu mfunulie leo, mfunulie leo kwa namna isiyo ya kawaida, ila aanze kuona furaha ya Yesu ndani mwake, aanze kuona amani ya Yesu ndani mwake, katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Baba, hawa ni watoto wako, ni watoto wako Jehova, na hawa wamekuja leo, Yesu mwema, ili kusherekea na kuruhusu mioyo yao Yesu azaliwe ndani yao. Na wewe Bwana umesema mwenyewe, tumepewa mtoto wa mwanaume mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake. Tumepewa mtoto wa mwanaume mwenye uweza wa kifalme mabegani mwake. Yesu mwema, ninatamani Bwana watoto wako hawa wote kwa umoja wao asubuhi ya leo wapokee Yesu mwanamume, wapokee Yesu mwanamume, wapokee Yesu mwanamume,